Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Sativa huyu ni mwanaharakati mashuhuri kutoka nchini Tanzania ambaye amehamia pale Nairobi, Kenya kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za kisiasa. Sativa anaeleza hali ambayo anayo sasa ya baada ya kufanyiwa matibabu katika taya yake. Nanukuu chapisho la Sativa ambapo anasema, sasa hivi nikiongea kuna namna mdomo unajivuta pembeni kwa sababu ni ya mapengo niliyoyapata ukubwani. Hii ni hali mpya inanikosesha raha, ila haitaweza kunizuia kuyaishi maisha yangu niliyoyazoea. Naamini na nyie wadau wanangu mtazoea kuniona kwenye hali hiyo, hata mkinitania kwa hilo pia mimi kwangu unyama. Hili kwangu ni dogo sana. Wapo watu wamekamatwa, wamekatwa miguu badala ya kukutana na wakoloni weusi kama mimi. Mimi meno tu mawili yamepotea, niogope? Maisha yataendelea kama kawa. Hii ni jaribu la Mungu alinipa akijua naweza, na kweli nitaishi nalo mwanzo mwisho. Mwisho wa kunukuu maneno hayo ya Sativa. Lakini maoni yamekuwa ni mengi katika chapisho la Sativa hapa. Chapisho limepata jumla ya like 992, lakini liposti 142, na maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wa kwanza anaitwa Hilda Newton anasema fanya mpango uweke dentures. Lakini Tadei Mhabuka anasema pole ndugu, siku tukikomboa nchi au watu watawajibishwa tu jina la Haiz, lakini kwa jina la Haiz. Lakini Malkia Nyuki anasema yani utakaa sawa, jipe muda. Lakini Sativa akasema sahihi, amemjibu huyu Malkia Nyuki ambaye ni maarufu kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Lakini Ruga anasema Mungu azidi kutia nguvu na busara. Sativa upo salama na utakuwa salama zaidi jamani, jamaangu. Sativa akasema shukrani Bladi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la Sativa. Ningependa pia kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.